Marekani amefunga shirika lake la misaada duniani linalojulikana kama USAID. Ni nchi moja tu sasa hivi ina operate katika kitengo cha USAID. Nchi hiyo ni Misri. Na Misri imeachiwa kuendelea kuoperate kwa sababu inasaidia ukanda wa Gaza, lakini kote duniani USAID haifanyi kazi. Na USAID ilisimamishwa rasmi baada ya Trump kuapishwa na kufunga na kusaini kusimamisha kitengo cha misaada duniani katika ile Department of Foreign Aid. Manake mpaka Zelensky sasa hivi hapati misaada. Sasa nataka tupate historia ya hili shirika na ukweli kwa nini limefungwa. Tutaunganisha dot, jibu utapata mwenyewe. Mimi siko hapa kukupa mrejesho wa kisiasa. Kazi yangu ni kukupa picha ya ukweli yanayoendelea duniani. Number 1, historia yake. Hili shirika lilianzishwa mwaka 1961 na rais wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Kennedy. 1961 dunia ilikuwa katika hali gani? Dunia ilikuwa katika vita baridi. Ilikuwa ni kati ya Marekani na USSR kwa kipindi hicho, ambayo ndio ilikuja kuvunjika ikabaki Urusi. Okay? Kazi ya hili shirika kipindi hicho ilikuwa ni nini? Kazi ya hili shirika ilikuwa ni kama soft power. Yaani kuna lugha moja katika geopolitics tunaisema, tunaita kuna hard power na soft power. USAID ilianzishwa kama soft power katika ushawishi wa kuzipata zile nchi ambazo zilikuwa kwenye mwavuli wa Soviet, ambazo kwa kupitia mwavuli wa misaada. Kwa manake Marekani alikuwa anakuja kwako, anaangalia una matatizo gani, kwa hiyo anaingia na gia ya kukusaidia wewe, lakini lengo lake anataka akumiliki wewe. Kumbuka ndugu zanguni, kichwa chako kiwe na hii, hakunaga cha bure. Hakuna mtu anayetafuta pesa akupe wewe bure pasipo kufanya jambo, kumfanyia jambo lolote, pasipo kutarajia faida. Akupe cha bure asitarajie kupata kitu kutoka kwako. Hata Mungu mwenyewe anayetusisitizia tumpe sadaka atatubariki na kutuzidishia zaidi na zaidi ya kile ambacho tunamtolea. Kama Mungu anakuambia nitolee sadaka na mimi nitakubariki zaidi na zaidi, vipi mwanadamu ambaye anakuambia anakusaidia bure, like anatafuta pesa afu akuletee wewe bure, inakuingia akilini? Kwa hiyo USAID ilikuwa ni njia ya kuzitongoza na kuzimiliki zile nchi ambazo zilikuwa haziko chini ya mwavuli wa Marekani, ambazo zilikuwa chini ya Soviet kwa kipindi kile, ambayo ilikuwa ndio super power kwa kipindi kile. Alikuwa anakuja anaangalia labda matatizo ya magonjwa, umaskini uliokithiri, maji hauna, ambavyo ni vitu tunavionaga hata hapa nchini kwetu. Unakuta system ya maji imejengwa, utasikia USAID au hizi NGOs, American NGOs, wana majina mengi, lakini bado channel ni ile ile, ni USAID. Kuna maovu yao mengi sana wameyatengeneza, tutakuja kuyadiscuss kwenye video nyingine. Sasa iweje hili shirika ambalo limedumu kwa miaka 60 lije lifungwe leo hii ghafla hivyo katika utawala wa Donald Trump? Ni kitu gani kimetokea? Jibu ni simple tu, wala usiumize kichwa. Marekani haina hela tena. Nitakupa jibu la haraka haraka ambalo lisikuumize kichwa. Mwaka ulioisha wa 2024, biashara zote duniani isipokuwa biashara ya silaha aliongoza Mchina. Yaani ukiondoa biashara ya kuuza silaha duniani ambayo ndio Marekani aliongoza, biashara zote unazozijua wewe za kumsaidia mwanadamu aendelee kuishi duniani ziliongozwa na Mchina, ilitawaliwa na Mchina. Kama ile hisani yangu huwa naitoa katika kuwatongoza watu ili wawe chini yangu mimi na mimi niendelee kuwanyonya wale watu, siwapati tena. Je, nitaendelea kutoa pesa kwa wale watu? Sijui unanielewa ninachokuambia ndugu zanguni, kwamba kuna mwanamke unamtongoza kila siku unampa pesa, lakini ukaja kugundua yule mwanamke huwa ana mwanaume wake mwingine ambaye ndiye mpenzi wake wa kweli. Kwa hiyo kwako wewe alikuwa anakuchuna tu, ila ana mpenzi wake. Anataka kutengeneza picha ujue kwa nini Marekani amefunga shirika lake. Kumbuka mshauri mkuu wa serikali hii ya Marekani ya sasa ni Elon Musk, na Elon Musk ndo amekuja na hiyo idea kwamba hizi pesa tunazotoa kwenye USAID tunapoteza. Marekani na matatizo mengi sana, waambieni hao ndugu zenu walioko Marekani, miundombinu, uhalifu, mambo kibao, alafu aendelee kutoa pesa kwa Wakenya, sijui kwa Waganda, ndio naona wameanza kulia hao. Huko Tanzania sijasikia mmeanza kulia, lakini I know hata sisi tuna be affected, kwa sababu kazi ya Marekani ni kuhakikisha unakuwa totally dependent on them ili waweze kukudictate kwenye mambo yao. Nitatoa mfano halisi. Trump amesema anasimamisha misaada nchini Afrika Kusini kwa sababu ya land conflict. Kuna mzozo wa ardhi umetokea huko South Africa, alafu Marekani inaingilia. Marekani ni kama nani kuingilia ugomvi wa South Africa? Ukiona ugomvi wote Marekani anaingilia, maanake ana interest mle.
Mtu atajiuliza Marekani anapataje interest? Nataka nikufundishe namna gani Marekani anazinunua nchi nyingine. Vuta picha, mimi nimekwenda kusoma Marekani, nimetengeneza friendship kule, nimekaa kule tayari wamenijaza ule Umarekani. Umarekani ni nini? Ile ukapitalism, ule unyonyaji pasipo kuonea watu wengine huruma. Nakuja hapa Tanzania wananipa kitu kama dola 100,000 hivi kwa ajili ya kuja kuanzisha investment yoyote ile. Nafika hapa naanzisha kiinvestment changu, nafanikiwa kuiweka serikali karibu na mimi. Manake na serikali inaweza ikanipa mimi investment zake. Let's say like, natoa mfano tu. Let's say like naitongoza serikali inikodishie Kariakoo nzima nijenge mji wa kisasa wa kibiashara. Nimetoa mfano. Na serikali inaingia mkenge inanikodishia ile sehemu, kwa hiyo najenga mji wa kisasa wa kibiashara. Let's say una gharama labda ya dola bilioni 500. Nimetoa mfano. Kwa hiyo Kariakoo nzima naimiliki mimi, najenga majengo ya kisasa na ya kibiashara, nakodisha watu. Ile kodi ninayokota pale Kariakoo naipeleka wapi? Naipeleka Marekani. Kwa hiyo in case likitokea labda nikawa na sintofahamu na serikali yangu, lazima Marekani aingilie kulinda yale maslahi yake, kwa sababu kodi inayookota pale yote inakwenda kwao. Hakunaga utajiri wa juhudi, kila siku nawaimbiaga utajiri ni connection, utajiri ni system. Ukishaingia wewe ni tajiri tu mpaka ufe, kama akina Mengi na akina nani. Utajiri sio juhudi, poteze muda. Utajiri ni connection. Mtu atasema unazungumzia utajiri gani? Muuza nguo Kariakoo mwenye duka la milioni 500, 600, au anaenda China anachukua container la nguo, huyo sio tajiri, huyo ni mganga njaa. Tajiri ni yule anayemiliki matumbo ya watu. Yaani kuna watu wanaungua jua barabarani wanamtafutia hela yeye, huyo ndio tajiri. Kwa hiyo ukiona ugomvi wote wa ndani ya nchi yoyote, alafu Marekani anauingilia tena kwa vitisho, hii, yani vitisho vinaitwa hard power, kwamba labda vikwazo au sintakupa kitu fulani, ujue huo ugomvi Marekani ana maslahi nao. Kwa lazima aintroduce vitisho vya njaa katika nchi husika ili kuforce kile anachokitaka yeye kwa faida yake. Ni kitu gani nataka niseme sije nikatoa watu kwenye reli? Hakunaga msaada wa bure. Kama Marekani alikuwa anatoa msaada ndani ya bara la Afrika au bara la Amerika au wapi huko na hapati ile anachokitaka, maana yake aliyekuwa anampa msaada na mtu mwingine. Na rumors ambazo watu wa Ulaya wamezitengeneza ni kwamba kadri Marekani anavyojitoa katika mashirika ya kimisaada ndivyo Mchina anavyojiingiza. Sasa huo ndio ukubwa. Ukubwa ni ushawishi, ukubwa ni kutawala. So Amerika hana pesa tena, hilo ndio jibu. Hakuna mtu apendi kuwa mkubwa, hakuna mtu apendi kuabudiwa. Amerika anapenda sana kuabudiwa, lakini Elon Musk anasema tunapoteza fedha nyingi kwa vitu ambavyo havina faida wakati tuna matatizo yetu nyumbani. Kumbuka, nchi tajiri yenye maskini wengi duniani ni Marekani. Hilo likuingie kichwani kama ulikuwa hujui. The richest country on earth with a lot of poor, poor people is America. Inayofuata sijui. Elimika usiwe msomi.